Letea nyumba baraka.
Washirika wote tushirikiane pamoja na wanawake, maana wanawake ni kila kitu.
Katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, wanawake wa kanisa la Mlima Baraka TAG wilayani Mpwapwa wameendelea kupaza sauti na kumlilia Mwenyezi Mungu juu ya mambo mbalimbali yanayowasibu, lakini pia hawakuacha kutoa ushauri kwa serikali na viongozi mbalimbali. Naomi Emmanuel ni mwinjilisti katika kanisa la TAG Mlima Baraka, anawasa wanawake wa kanisa hilo na kuambia kwamba
Fahari juu ya Bwana, hatuoni haya kumsema, hatuoni haya kumsifia, hatuoni haya kujivuna naye, maana tumemuona na tumeziona faida zake. Amen, tumeziona faida zake. Neno la Mungu linasema kama mtu akiona fahari na aone fahari kwa sababu anamjua nani?
Kristo wanawake, siku ya leo tulikuwa na maadhimisho, yani kilele cha maadhimisho yetu ya sikukuu ya wanawake kwa mwaka huu wa 2024. Tumemwona Mungu akituhudumia kwa viwango vikubwa. Wanawake wamefanya huduma makanisani, wanawake wamehubiri, lakini pia katika wiki wanawake walikuwa wakifanya matendo ya ukarimu kama kwenda kutoa huduma magerezani, kuona wagonjwa mahospitalini, kuwaona wajane na wasiojiweza na kutoa huduma mbalimbali. Cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Kwa hiyo Mungu ametutendea mambo makubwa. Sisi kama wanawake mwaka huu 2024 tunamtukuza Mungu kwa namna ambavyo ametufanyia. Watu wamemuona Bwana na hata sasa tunasema Mungu ndiye fahari yetu.
Eva Ruziga, Suzana Lugwali na Emanuela Shamdoe ni wanawake wanaowaasa wanawake wenzao juu ya kutokata tamaa, lakini pia wanaiomba serikali kuwezeshwa kiuchumi, hasa taaluma mbalimbali ikiwemo taaluma za ujasiriamali.
Kiukweli naweza kuambia wanawake wengine kwamba hakika mama ndiyo nyumba. Mama akijisahau kila kitu kinakwenda sio sawa. Za mume, changamoto za kila namna ambazo zinakuja, huwa wanawake tunajisahau, tunajiwazia nafsi zetu. Kuna mambo mengi ambayo yanatukaraisha kama mimi kama binafsi, lakini nikikumbuka kwamba nina jahazi, nina watoto, mimi ndiyo mhimili wa nyumba, inabidi nisimame niweze kuisimamia nyumba na inakwenda hivi.
Wanawake wa kanisa la Mlima wa Baraka, sisi waga tunawaombea wale ambao wanafanyiwa vitendo ambavyo havistahili na wale wanavyofanyiwa vitendo vya kinyama tunawaombea, tunafunga na kuomba, na pia tunapita nyumba kwa nyumba kushuhudia na kuongea nao.
Wawezesha wanawake zaidi, hasa hasa katika mikopo. Wanawake wengi wapo, wana shughuli, wanajaribu kufanya biashara nyingi, lakini wengi hawana ujuzi, hawana maarifa mazuri ya kufanya. Kama serikali itaweza kututengenezea namna nzuri ya kuweza kutoa elimu juu ya biashara, hasa hasa pia ujasiriamali na mambo mengine ambayo yanafaa kutuwezesha kama wanawake, sio kwa ajili ya jambo jingine lolote, lakini kuwawezesha wanawake kiuchumi na wanawake waweze kuwa imara na waweze kuzilea familia, kwa sababu kama tunavyoamini kwamba mwanamke leo tulikuwa tunasherehekea sherehe yetu tukiwa tunaeleza majukumu ambayo wanawake wanayafanya, ikiwemo pia na katika kuwa sehemu ya uchumi, kuleta baraka katika familia. Kwa kama wanawake wa Mlima wa Baraka, ni rai yetu kwamba serikali itusaidie kutuwezesha. Kuna watu wamesoma, wana elimu na hata hapa kanisani pia wapo, lakini hawana ujuzi. Yawezekana wametafuta kazi na hawajaweza kupata, lakini tunatamani kama kuna namna ambayo serikali inaweza kutuwezesha, tutashukuru sana.